Wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan hivi punde ambapo ameweza kutamka ama ametoa pongezi hususan kwa vikosi vya ulinzi na usalama kwa Tanzania nzima, na pia amesisitiza namna hii michezo ambapo inaendelea kufanyika ni jambo ambalo ni la kufurahisha kwa majeshi yote.
Ndio.
Suma JKT cheza kule, nafasi nyingine tena
1-1.
Ya
Mikwaju ya penalti yote imepigwa mguu au
penalti zinafuata
Mchezaji, mimi penalti naifunga vizuri anaenda kukwamisha mpira wavuni, kwa sababu si kila mtu ambaye amebarikiwa kupiga mkwaju wa penalti kukwamisha wavuni Alfa.
ya
Kipindi changu mimi nikiwa nacheza kwenye lile eneo la katikati balaa,
goli
nikiwa mimi ndo mtu pekee ambaye nilibahatika kucheza nafasi zote mbili. Nilibahatika kucheza kama kiaka kwenye eneo la ndani, lakini pia nilibahatika kuwa kama nyanda mlinda mlango golikipa kweli.
nafasi nyingine cheza kule, bao la pili kwa upande wa Magereza anaonekana kuwekwa kwenye kikapu kile
Ukitizama mikwaju ambavyo inapigwa zote imepigwa kwenye nyuma tu, eneo ambalo golikipa unahitaji kukunjua mbavu kweli kweli kuweza kufikia mpira hapo. Na enzi zangu kipindi kile nacheza, basi mimi ilikuwa ni sio tena shida, ni sio shida sana kwangu, ni kukunjua mbavu tu na kupiga pale, unasafiri na kupangua, unaweka. Kwa kila mchezaji ambaye alikuwa anakuja kupiga penalti kipindi nikiwa na data, ilikuwa ni lazima atumie akiba kweli kweli.
Ya penalti nyingine kwa upande wa Suma JKT. Watu cheza kule golikipa mapema,
Anaeleza mithili ya mtoto mchanga anayetamanishwa kutambaa tambaa. Sasa
hakuna ambaye ameweza kufanya save ya penalti ambazo zimepigwa, wote mpaka sasa ni mbili bila.
Kuna penalti nyingine Alfa anamtamanisha kwamba unaweza kweli.
Ya
Penalti hizo kwa asilimia kubwa Tanzania hii nilikuwa namshuhudia kipindi hiko akicheza Rafael Daudi Loti. Kipindi hiko anakipiga pale Mbeya City, lakini kipindi hiko akikipiga pale Young Africans. Anapiga penalti ambayo inakutamanisha golikipa unaweza kuondoka, lakini sasa hakufika mbali akaokoa mapengele
kacheza nje, anapiga nje.
Ni wakati ambao huenda akawa anajutia kwelikweli kwa kile ambacho anakifanya amekifanya.
Huu ndio ule wakati wa kusema kwamba Mungu simama nasi.
Muda ambao unaweza ukawa unafanya maombi mengi zaidi kuliko hata kipindi ambacho umeanza kupiga mpira na kupiga penalti.
Kila mtu anamwombea shetani apite kwa mwenzake, na kila mtu anaomba Mungu awe naye.
Na hapa ndio wakati ambao Magereza nafikiri wanaweza wakawa wanaomba zaidi.
Cheza kule Suma JKT mpaka sasa hakuna penalti ambayo wameweza kupoteza.
Jinsi ambavyo ameenda kudash Alpha, sheria inaruhusu kwamba kama ukiwa umeuweka ule mpira kutengwa kwenye kile kisanduku cha kupigia penalty, basi ukiwa unatisha uwe usivute mguu wako ule mpira, na hivyo zaidi zaidi mguu wake haukuvuka pale mpira ulipo.
Ya ni dhahiri shahiri
Mguu haukuvuka. Sasa kama mguu haukuvuka, basi moja kwa moja ni halali, lakini kama angetishia na mguu ukavuka pale kwenye ule mpira uliposimama, basi ingekuwa imeisha na asingepiga hata ile penalty.
ingekuwa imeisha hiyo. Another chance, cheza kule. Huu ndio ule wakati wa kusema Mungu simama nasi. Mpaka sasa, mpaka dakika hii Magereza FC wameshapoteza penalti moja. Nafasi kwa upande wa Suma, mchezaji yule yule captain wa kikosi cha Suma, moja kati ya mchezaji mahiri akitembea kwa mwendo wa madaha mithili ya twiga.
Amefanya vizuri sana dakika 90 ambapo alitoa pasi ya usaidizi ya goli la kulevel aggregate. Sasa vipi kwenye mkwaju wa penalty ataenda kukwamisha au itakuwaje?
Fantastic sana. Ametembea mithili ya twiga anayeringa, na hichi ndicho ambacho kimeweza kuonekana taratibu kwa kuonyesha mpira wavuni.
Kazi kubwa imebaki kwenye upande wa Magereza FC.
Siku zote mchezaji anayeujua Alfa Milano huwa haringi.
Sala na dua kwa upande wa Magereza. Ee Mungu Baba tusaidie. Wachezaji wengi wakionekana kumshirikisha Mungu.
Nyuso ya kocha upande wa Magereza inatafsiri kwamba yeye ni mtu ambaye anaomba Mungu zaidi kuliko watu wote, kwa sababu kitambi pekee hakitoshi kuweza kuchezea mpira huu.
Cheza kule!
Kipa alisafiri kwenda kuufuata mpira ule, lakini isivyo bahati kwa upande wake kaucheza kidogo, sentimita chache tu akaweza kuupangua na kupeleka nje.
Uzuri ni kwamba kipindi mchezaji anacheza ile penalty, mlinda mlango wa kikosi cha Suma JKT aliona uelekeo wa mpira, lakini namna ya kuufikia ndio ikawa ni ngumu kidogo.
Sasa ni eneo ambalo mashabiki wa Suma JKT au wachezaji wao wote wameungana kwa pamoja, ni kama basi, kama wataenda kuukwamisha mpira huo wavuni, basi itakuwa imeisha. Jezi nambari 11, ikumbukwe huyu ndiye aliyekwamisha penati zote mbili ambazo zilipigwa ndani ya dakika 90. Nini kitakwenda kutokea?
Cheza kule! Yale yaliyosubiriwa kwa hamu, yale yaliyoanza muda tamati na wakati wa mwisho, ndiyo hapa Suma JKT wanaonekana kusimama kidedea katika fainali ya baadhi ya michezo ambayo ilichezeka. Suma JKT wameonekana kuwa vinara tangu mwanzo, ambapo mwanzo walicheza na Msalato baada ya kutandika mabao 3-1, lakini kwa hapa.